Christina James ni mkazi wa Isaka wilayani Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ni miongoni mwa wanawake waliopata matibabu ya ugonjwa wa fistula katika hospitali hii ya CCBRT hapa Dar es Salaam. Kwa miaka zaidi ya miwili amekuwa akihangaika kutibu ugonjwa huu.
Nikatakiwa niende nishone hospitalini, maana nilikuwa sijashona, nilijifungulia tu kwa mpunga. Baada ya kwenda kushonwa, nyuzi ikafumuka. Ilivyofumuka nikapelekwa hospitalini. Hapo nimeshaanza kupata fangasi.
Anasema licha ya kufika hospitali kadhaa na kupata matibabu, bado tatizo hili halikwisha hadi mwaka huu alipofika hapa CCBRT.
Jumatatu nimepata matibabu, nimetoka kule niko vizuri tena, tofauti nikiwa kule Bugando, kwa sababu nilivyotoka kwenye operation nilikuwa siwezi hata kunyanyuka.
Christina anaeleza kuwa kumbukumbu za safari yake kujiuguza fistula imejaa machungu mengi, ikiwemo kutengwa na jamii, kuchekwa na hata kushindwa kufanya shughuli za kiuchumi kwa sababu ya aibu. Anatamani kuona hali hiyo ikikoma katika jamii.
Kwa hiyo nilikuwa naomba yoyote mwenye mtoto wake amwangalie, amwaishe hospitalini anapokuwa na uchungu, asimwache tu kwa hao watu ambao hawajui, wanatusababishia matatizo.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya fistula hapa CCBRT, uongozi umewaandalia sherehe ndogo wagonjwa hawa kwa lengo la kuwaonesha upendo na kuwa tatizo hili linaweza kuisha. Sababu Mwanjoka ni mratibu na mnasihi wa wagonjwa wa fistula. Anasema jamii inapaswa kubadili mitazamo, kwani wanayofanyiwa wagonjwa katika jamii yanawaumiza zaidi kuliko ugonjwa wenyewe.
Na wakifika hapa huwa naongea nao, unakuta mwingine anaongea na machungu, maumivu, mapito aliyopitia. Kuna kipindi nakaa nao, kila mtu anaelezea stori yake, mapito aliyopitia. Wengine walisaidiwa, wengine hawajapata msaada na familia, wengine wametengwa kabisa, wanawekwa pembeni. Kwa hiyo nakaa naye huyo, nitamwelewesha kwanza fistula yenyewe, manake anaweza kaja, mimi aliniloga mama mkwe wangu, na picha pale naonyesha jinsi fistula inavyotokea, basi anaelewa.
Daniel Michael ni daktari bingwa wa upasuaji wa fistula katika hospitali hii ya CCBRT. Anasema kwa pamoja jamii na wataalamu wa afya wanayo nafasi ya kusaidia kupunguza hatari ya mama mjamzito kupata tatizo hili, ikiwemo kumpatia huduma sahihi na kwa wakati pindi anapojifungua.
Tunaomba tuwahudumie mama hawa kwa wakati, kwa sababu shida kubwa ya fistula inatokea baada ya uchungu pingamizi au uchungu ambao inatokea muda mrefu, au wagonjwa wanatelekezwa. Kwa hiyo tunaomba katika level ya hospitali, mgonjwa ambaye ni mjamzito asikae katika uchungu muda mrefu. Huwa tukiona kama mgonjwa amekaa katika uchungu muda mrefu, basi tuwarify mapema kama level ya hospitali haiwezi kumhudumia mgonjwa huyu kwa wakati, aidha kufanya operation kwa wakati au pia katika matibabu mengine wakati wa kujifungua.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mifumo duni ya afya, ubaguzi wa kijinsia pamoja na unyanyapaa katika jamii hasa kwa nchi zinazoendelea zinaelezwa kuwa huleta athari zaidi na kulifanya tatizo la fistula kuwa kubwa kila kukicha. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi UWESU, Sauti ya Amerika.